Sawa basi, kila mtu ashike 50 zake. Tufanye yameisha baba.
Wanawake wengine. Sisi tulishamalizana. Sasa unang'ang'ania nini?
Ehe. Niambie shoga yangu, mbona hai hai hivi yaani umeniita haraka haraka hivi usielewi.
Shoga yangu, uko poa lakini?
Niko poa, ehe niambie.
Karibu.
Asante. Ehe, shoga yangu, yaani hapa nimekuja hai hai umeniita, shida nini?
Kuna shida kubwa sana manga kupigia simu haraka haraka.
Jambo gani ile nieleze?
Yaani shida yangu kubwa ni hivi, kakangu ana tatizo kwenye ndoa yake.
Hebu nidadavulie, yani inakuwaje kuwaje yani?
Mke wake analalamikia kwamba amfikishi.
Ehe.
Kwa ndio maana nikakupigia simu. Huyu unisaidie kwa sababu ni shoga yangu, najua kabisa utanisaidia.
Eh. Kwa hiyo mimi sasa ndio niwasaidieje?
Yaani nataka umnani kakangu. Yaani umshawishi kakangu, ukamjaribu na wewe, je, anaweza?
Hey, mimi tena kwa mambo hayo. Hey, ndo penyewe hapo shoga yangu. Ila hii mimi nataka hela.
Shingapi? Hela ipo.
50,000 ipo.
Ipo. Yaani hata sija, yaani hiyo ni hela ndogo kwangu.
Hilo limeisha shoga yangu, hata usiwaze kwa hilo. Mimi hapo hata usiwaze.
Naomba nikuachie hilo swala basi ushughulike nalo. Na chochote kinachofanyika, naomba uniambie.
Ah, mimi tena. Hey, nikifika unijui tu vitu vyangu. Kwa hiyo kazi tunaanza lini shoga yangu? Ili nijue kabisa nijipange. Si unajua tena. Lazima nipendeze pendeze nini makeup kidogo ili anitamani vizuri.
Shoga yangu hata kesho. Yaani hiyo kazi tunaianza kesho.
We, hata kesho.
Kesho tunaianza.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke zangu na haraka haraka. Si unajua tena.
Haya. Tuonana basi baadaye.
Basi baadaye yani mnikurupusha hata simu yenyewe sijaweka chaji. Nimeamua kutembea na hii power bank.
Haya, poa.
Kwa heri.
Haya.
Hey.
Tayari.
Tayari nini?
Tayari mume wangu.
Tayari kitu gani?
Nina mimba. Wewe unanipa mimi dawa ya kutolea mimba ili iwaje? Nimekwambia mimi nataka dawa za kutoa mimba. Kama unang'ang'ana mimi kutoa mimba, basi niondoke nirudi kwetu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Kuna nini?
Amka. Umefikaje hapa?
Kivipi?
Nakuuliza umefikaje hapa?
Kuna nini?
Nimekuuliza umeweza kufikaje hapa nyumbani kwangu?
Kwani una nini? Ina maana ukumbuki jana tulivyofanya vitu vyote? Ina maana ukumbuki chochote?
Umefanya kitu gani mimi na wewe?
Tumeenda baa, tumekunywa, tumerudi.
Tumefanya vitu vyote vinavyotakiwa kufanya mtu na mpenzi wake.
Mbona sikuelewi?
Nimekwambia hivi, tumeenda baa, tumekunywa, tumelewa, tumerudi nyumbani. Tumefanya vitu vyote vinavyotakiwa kufanya mtu na mpenzi wake. Au umesahau kama sisi ni wapenzi?
Wapenzi?
Ndiyo.
Hayo mapenzi yameanza lini?
Leo sasa.
Nimekugonga bahati mbaya tu, sijui nina mawazo gani.
Ah, usijali.
Sorry, unaweza kunipa muda tukaongea dakika chache tu?
Ah, usijali.
Unajua yani huwaga nakuonaga tu unapita pita, lakini sikupata muda kukaa kwa kuongea ni wa kukuita kuongea na wewe.
Ah, hayo mazungumzo kwa nini usingeongea hapa mara moja?
Samahani, unaweza kuniachia namba yako kama nitakupigia hivi nitulie au nikupe ya kwangu unipigie?
Namba ya nini tena? Kwani hauwezi kuongea hicho kitu mara moja hapa?
No, yani mimi nachotaka sio hivi kusimama tu juu juu. Nilikuwa nahitaji hata nichukue namba yako hata baadaye hivi nipigie, tukae tutulie, kuna vitu nataka niongee mimi na wewe.
Sawa, nipe simu.
Sawa.
Hiyo hapa.
Okay, asante.
Hapo hapo.
Samahani kwa kuchelewesha.
Usijali.
Haya.
Jamani baby, mbona?
Ah, usinishike. Usitake nikufanye kitu kibaya.
He? Kitu kibaya? Kama kitu kibaya mbona tayari tushafanya?
Toka kwangu.
Jamani, nitoke. Akati jana umeniburuza, umenigeuza geuza unavyotaka, afu nitoke? Siwezi kutoka.
Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Ondoka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Karibu. Yangu.
Vipi?
Ah, kama karibu.
Dawa.
Jua.
Muda wote nagonga mlango.
Jua ndugu yangu.
Eh.
Ndio jana ndugu yangu nilichoka sana.
Ah. Mwanangu wewe umejipata siku hizi eti? Mwanangu nagonga mlango kufungua imekuwa kazi.
Da, nimesinzia ndugu yangu.
Eh. Yaani muda wote umesinzia.
Da, mdogo mdogo ndugu yangu.
Eh. Eti mdogo mdogo kama kweli umejipata.
Ah, maisha yanabadilika ndugu yangu.
Amebadilika. Ah, kweli mwanangu naona unachukua hata ambavyo havifai.
Havifai ni?
Sema vinafaa. Newe tena. Ningo mpigwa na kichaa kweli.
Hebu nyosha maelezo, mbona sikuelewi ndugu yangu?
Ile nani mwana?
Yule achana naye, wewe nipe michongo iliyokuleta ndugu yangu.
Niachana naye vipi nani?
Usihangaike na yule, wewe niangalie mimi.
Yaani wewe amini hata nilichokuja nimekuambia.
Kwani ndugu yangu kilichokuleta ni nini?
Nimekisahau. Nimekisahau.
Sasa unafeli sasa ndugu yangu.
Dumbukia kwenye shimo la mamba, kukutoa ni changamoto na mimi niliwe.
Sikiliza mwanangu, ujue mimi sikuelewi. Kipi kilichokuleta kwanza?
Nimesahau. Sasa mwa nini nisiseme ukweli?
Hiyo ndugu yangu mimi wewe unanifurahisha sana.
Ya, nakuelezaje? Pale hamna kitu. Hii kile kitoto ni kimaraya, kile ni kidanguro.
We, koma we. Nani malaya? Labda malaya bibi yako. Mwangalie.
Kazi kuingia mahusiano ya watu.
Napenda kuingilia mahusiano mimi. Ndio ulishapiga kichwa, nitakutia kitu. Chwa.
Wasikiliza ndugu, unamfahamu yule?
Hamna.
Sasa mbona mwanangu unakuwa kama namba 25 ndugu yangu?
Ndio kwanza namuona, wewe unaongea unarembo na huko unakaribia kufa. Oya. Kwanza mimi siwezi kuongea na mtu kama wewe. Naongea na mwanaume mwenzangu japokuwa naona unaenda kupungua, kifo kinakunukia. Wewe unaenda kuchukua kama mtu kama wewe ukizani utapona. Nitakaza pale kwenye kushika kwa leo na kukuzika mshenzi. Bye. Rest in peace. Tutaonana tena.
Unaonekana kama namba 25 ndugu yangu.
Bora nikawa 25.
Basi fanya hivi, tutasomana basi mwanangu.
Huwezi ukanisoma mimi, ninasomana na marehemu.